Na mvuvi alipewa habari kwamba mwisho wa usiku kuna samaki wengi, akachukua ndoana zake kwenda kuvua. Katika usiku huo wa mwisho, masaa 8, saa 9, 10, akirusha ndoana zake, lakini amechoka kusimama kungojea samaki walishie, ikabidi akae kwenye jiwe fulani. Kukaa kwenye lile jabali, kuna mfuko mweusi ukawa unamdungadunga, akauvuta kando, akakaa na akaanza kutoa viliomo ndani, akitoa ni vijiwe vidogo vidogo, lakini giza, usiku wa mwisho, giza limepamba. Kwa ajili hataki alale ili apate kuvua, akaanza kucheza na vile vijiwe, arusha kwenye maji, na kila akirusha kijiwe chatoa sauti nzuri, rhythm ile dumbudum, asikia raha, arusha kingine. Akarusha vijiwe vile mpaka kulipopambazuka, mwangaza umetoka, akajikuta na kijiwe kimoja kimebaki, akikitizama ni almasi. Subhanallah. Atafuta samaki kilo 3, amepoteza mamilioni ya almasi, mfuko mzima. Ni kujuta kiasi gani? Wallahi, huenda kijiwe mvuvi si mwingine ni mimi na wewe hapa, na bahari ile tuliyotupia vijiwe ni Ramadhani yetu hii inayotupita, na vijiwe vya almasi ni taimu yako utakaoipoteza kwa upuzi, na ile sauti nzuri ni ule upuzi unaotizama, ni TV, ni unachati, unafanyaje, ule upuzi unaotumia ndio ile sauti tubudu. Sasa asubuhi iliyopambazuka ikakwambia, baba unapoteza almasi. Ni siku mwezi ukiandama, hasara uliyoipata, au mauti yamekujia, waonyeshwa Ramadhani ulikuwa ukizichezea. Hapo wasema ya laitani qaddamtu lihayati, natamani ningeitumia vizuri